J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Unapodondoka mji kasoro bahari, mji kasoro bahari, yani Morogoro, sehemu ni moja tu, ni Sweet Africa Hotel. Wakati mwingine tena, karibu kwenye Sports Info, zile taarifa za kisoka, tetesi mbalimbali, update, dondoo tunakuletea hapa kupitia J&R Mtita TV. Pointi ya msingi, tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV. Lakini mbali na hapo, subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kila ambapo tunapokuletea kupitia hapa J&R Mtita TV. Udhamini mkubwa tunapewa na Sweet Africa Hotel, ambapo ni habari njema kwa wakazi wa mkoa wa Morogoro na Tanzania kiujumla. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao. Ikiwa kule nchini Ivory Coast bado michuano ya AFCON inaendelea, lakini vilabu vyetu hapa nyumbani tayari vimeshaanza kujifua, vimerudi kambini kwa ajili ya michezo ambayo iliyobaki ya Ligi Kuu Tanzania Bara na michuano mingine ambayo inaendelea ndani ya Tanzania. Na tumeona idadi ya wachezaji ambao wameshiriki AFCON ikiwa tayari wamerudi wote katika vilabu vyao, kasoro wachezaji watatu tu ambao wanacheza NBC Premier League ambao bado hawajarejea kutokana na timu zao bado zipo katika michuano ya AFCON. Hao wachezaji ni pamoja na golikipa Dar es Salaam Young Africans Djigui Diarra, tunamuona Henock Inonga ambaye anacheza Simba Sports Club, lakini pia mchezaji wa Yanga Stephane Aziz Ki ambaye anacheza kwenye taifa la Burkina Faso. Hao ndio bado ambao mpaka sasa timu zao zinaendelea au bado zipo katika mashindano. Lakini wengine ambao walishacheza timu zao zimetolewa tayari wamerejea. Tukiangalia kwa upande wa Zambia na upande wa Tanzania tayari wameshaga mashindano, hivyo wanaocheza NBC Premier League tayari wako safarini kuja kuungana na vilabu vyao. Stori kubwa tumeona Simba Sports Club wachezaji tarehe 25 walirejea kambini na tayari wameanza mazoezi. Maingizo mapya yote ya Simba Sports Club yakiwa tayari yamefika kambini. Lakini upande wa Dar es Salaam Young Africans pia tunaona maingizo mapya yakiwa tayari yashawasili. Mashabiki wengi wa Yanga walikuwa wakijiuliza vipi mshambuliaji wao mpya ambaye ameingia dirisha dogo la usajili Joseph Guede lini anashuka kwenye ardhi ya Tanzania au anawasili kuja kuungana na mastaa wengine. Mshambuliaji ambaye amempata katika dirisha dogo la usajili akitokea kule Tuzlaspor ya nchini Uturuki, lini anawasili kuja kuungana na wenzake katika sessions za mazoezi? Tuliwaona Dar es Salaam Young Africans fukweni wakifanya mazoezi, lakini hivi sasa wametinga katika uwanja wa mazoezi pale Avic Town. Mbona Joseph Guede hayupo? Sasa habari njema ni kwamba tayari yasemekana Joseph Guede ameshatua katika viwanja vya Avic Town na tayari ameanza maandalizi. Sasa habari inasema maandalizi ya Yanga kwa ajili ya Ligi Kuu na Ligi ya Mabingwa Afrika yamepata nguvu baada ya kuwasili kwa nyota mpya Joseph Guede aliyetua juzi nchini akitokea kwao nchini Ivory Coast kujiunga na kambi iliyoko Avic Town Kigamboni. Mshambuliaji huyo ambaye amenaswa na Yanga katika dirisha dogo la usajili akiwa mchezaji huru baada ya kuachana na klabu ya Tuzlaspor ya Uturuki, alitua usiku katika uwanja wa ndege wa kimataifa Julius Nyerere na kupokewa na maafisa wa timu hiyo kisha kupelekwa Kigamboni ilipo kambi ya Avic Town. Taarifa zinasema ujio wa Guede kuwa wa kimya kimya ili kutomuweka mshambuliaji huyo wa zamani wa FAR Rabat ya Morocco kwenye pressure inayoweza kumfanya akose utulivu unaoweza kumuathiri katika kiwango chake. Ofisa habari wa Yanga Ali Kamwe amekiri kuwasili kwa Guede na amesema kwamba kwa tayari ameshaanza programu ambazo timu imeziweka kwa mchezaji huyo. Nukuu inasema kwamba ni kweli mshambuliaji wetu mpya Joseph Guede au Joe Magoli ameshawasili nchini na hapa ninapozungumza tayari jopo la wataalamu wa afya wa timu akifanyiwa vipimo na tathmini kama ilivyo kwa utaratibu wa timu yetu kuona afya na utimamu wa mwili ukoje kabla ya kuanza mazoezi na wenzake. Vipimo vya kwanza vilikuwa vya afya yake kiujumla ambavyo vililenga kuangalia kama ana tatizo lolote au jeraha, na tunamshukuru Mungu yuko salama. Atafanyiwa kipimo kingine cha utimamu wa mwili ambacho kitatoa mwelekeo wa aina gani ya mazoezi ambayo benchi la ufundi litaanza nayo kwake. Ali Kamwe amesema mbali na Guede, wachezaji wengine ambao hawakuwa na majukumu katika vikosi vya timu ya taifa wote wapo Avic Town wakiendelea na program na utaratibu kama ulivyopangwa. Nukuu inasema timu inaendelea na mazoezi Avic, na kipindi hiki cha maandalizi tutacheza mechi kadhaa za kirafiki ambazo hatutaruhusu mashabiki, kwani lengo ni kulipa benchi la ufundi fursa ya kuona ambacho wamewapa wachezaji kimefanyiwa kazi kwa kiasi gani. Na ufahamu kwamba Yanga inajiandaa na ligi kuu iliyosimama kupisha ushiriki wa timu ya taifa Taifa Stars katika fainali ya Kombe la Mataifa Afrika AFCON mwaka huu huko Ivory Coast, pamoja na ligi ya mabingwa barani Afrika pia.
Kwa update kama hizi fanya kusubscribe YouTube channel yetu ili uwe number 1 kupata habari zetu. Lakini mbali na hapo, tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa tunapewa na Sweet Africa Hotel, ambapo hivi sasa unapotimba mkoani Morogoro, sehemu ni moja tu ya kupumzika ni Sweet Africa Hotel ambayo inatarajiwa kufunguliwa hivi karibuni. Karibu kupata huduma ya malazi, chakula, vinywaji, mandhari nzuri ya kuvutia, ulinzi na usalama ni sehemu ambapo ndio sifa yake kubwa. Huduma bora kabisa utapata pale, free wifi, breakfast ya viwango vya kimataifa, parking ya kisasa kwa ajili ya usafiri wako. Vyumba ni self contained kwa bei nafuu kabisa. Pia wanatoa usafiri kwa wateja wao. Wanapatikana maeneo ya Msamvu, Morogoro, na unaweza kuwasiliana nao kupitia simu namba 0719 941862 au 0711 904762 na 0676 409257. Sweet Africa Hotel wanasema kukuhudumia ndio fahari yao. Unapodondoka mji kasoro bahari, mji kasoro bahari, yani Morogoro, sehemu ni moja tu, ni Sweet Africa Hotel inayotarajiwa kufunguliwa hivi karibuni. Tunatoa huduma ya malazi, chakula na vinywaji, mandhari nzuri ya kuvutia, ulinzi na usalama ndiyo mahala pake. Utapata free wifi, breakfast, vyumba vyetu ni self contained kwa bei nafuu sana. Tuna parking ya kisasa kwa ajili ya usafiri wako. Pia tunatoa usafiri kwa wateja wetu na ofa kabambe. Tupo Msamvu, jirani na ofisi za uhamiaji mkoa wa Morogoro. Wasiliana nasi kupitia simu namba 0719941862 au 0711904762 na 0676409257. Sweet Africa Hotel, kukuhudumia ndiyo fahari yetu.
Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya. Ni chimbo letu jipya la Jenda la Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Tuangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya Jenda la Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Ndipo ambapo utakwenda kupata madini ambayo yanakwenda kukutengenezea engo za wewe mteja wetu kuweza kupendeza. Bei nafuu sana kama ambavyo nafahamu, ni nguvu ya buku mbili tu, lakini wale wenzangu na mimi kuosha ni bure, yani free watch. Haya ni mandhari ya ndani, na hapa unavyonitazama ni sehemu ya furniture za kisasa za wateja wetu kuweza kusubiria huduma endapo foreni inatokea. Hii ni meza special kwako wewe mteja wetu kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora zaidi. Lakini pia tuna seti kwamba kila tebo ya mteja wetu ana TV ya kuweza kutazama kipindi chochote kile ambacho anahitaji. Kwa wale wenzangu na mimi wapenda michezo, unaweza kutazama michezo ya hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbali na hilo, tuna vifaa vya kisasa zaidi, na hii ni mashine. Mashine hii ni ya kimataifa, ni wireless mashine, ndizo tunazozitumia hapa kuweza kupatia wewe huduma bora zaidi. Hizi mashine hata umeme ukikatika, wala sisi sio shida zetu. Mbali na hilo, tuna wataalamu ambao wamebobea zaidi kuweza kutoa huduma bora zaidi ya kuweza kuzingatia engo. Hapa tunasema bei za kizawa, karibu pendeze.